Mwambie karibu sana katika nyumba ya Mungu. Thank you so much. Thank you so much for coming. May the Lord bless you. Amen. Basi bila kupotesha muda, maana muda wetu umesonga, na leo nilihisi ya kwamba sio vyema tukatishe nafasi hiyo ya maabudu na maombezi ambayo imekuwa very powerful. May the Lord bless you. Thank you, our dear Pastor John, nilikuwa nimekumisi sana. May the Lord bless you, watumishi wa Mungu wote barikiwe. Basi naomba tuketi. Amen. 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 Baba, ni asante kwa neno lako tunapoenda kushiriki asubuhi ya leo. Ninaomba ufasaha wa usemi wa neno lako na kusikiliza, ikawa dhahiri kwa mawazo yetu, ikienda na kusinki kwenye mioyo yetu. Barikiwe Bwana kwa taifa hili nzuri ambao umetupa, wananchi wa taifa hili milioni 55 zaidi, na waweka wakfu mikononi mwako asubuhi ya leo. Asante kwa baraka, asante kwa ulinzi, kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru, na watu wa Mungu waseme amen. Basi bila kupotesha muda, ninaomba twende tu straight away to the word of God asubuhi ya leo tunaposherekea miaka 13 katika mji wa Nyeri as a ministry of Jesus Healing Sanctuary. We thank God for that. Amen. Nasema tunashukuru Bwana kwa sababu ya hayo, kwa yale mengi na machache ambaye kwa neema ya Mungu tumeweza kuachieve. Achievement number one ni kuwa pamoja as a family. Tunaweza kusema amen. Nasema achievement number one ni kuwa pamoja as a family kwa miaka hizo. Praise the Lord. Achievement number two, kwa neema ya Mungu Bwana ametuweka hai. All of us hatuja kuwa na any bad incident ambayo imetendeka kwa kupotesha wai yote wetu. Mungu ametuweka pamoja. Haya ni mambo ambayo tunapaswa kumshukuru Bwana na Bwana atukuzwe. Basi ningependa kufundisha neno asubuhi ya leo kuhusu kutokuwa mateka ya mambo ya kwanza au kukataa kuwa mateka ya mambo ya zamani au ya mambo ya kwanza uliyewahi kutana naye maishani. Praise the Lord. Because kati ya vitu ambazo nimekuja kudiscover among other many ambao tunafanya watu kuwa na what we call backset ni wakati mtu anapodumu kwa kutafakari na kukumbuka mambo ya zamani. Amen. Yaani nikisema mambo ya zamani ninamaanisha mambo yaliyopita, mambo ambaye maybe kwa njia moja au kwa njia nyingine ulikutana nazo yakakuvunja moyo, au kwa njia moja ufanisi ya kwanza uliyekutana nayo, na kwa njia moja kwa njia nyingine ukapata hauko vile ulikuweko siku hiyo nyingine. So you must forget yale ambao yaliyopita ndio uweze kuelekea kwa yale yaliyo mbele. Na mtu angesema amen. Na siku ya leo tunaposherekea au tunapomtukuza Bwana kwa miaka 13 ya huduma hii hapa Nyeri, nataka kutangaza kwamba neema iko ya kuendelea. Nasema neema iko ya kuendelea. Inua sauti yako, sema haleluya. Sema napokea neema ya kuendelea. Amen. Kitabu cha Isaya sura yake ya 43 na mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Nafundisha ujumbe kuhusu kutokuwa mateka ya mambo ya kwanza, yawe ni ufanisi au yawe ni changamoto, lazima uovercome yale ambayo uliyekutana naye jana, mwaka uliopita au siku zako za maisha. Usidumu pale because the future is not there. Nasema future is not there. Future iko mbele. Biblia inasema yale yasiyoonekana na yale yaliyofunuliwa. Maandiko inasema yaliyofunuliwa yani ya wanadamu, lakini yale yamefichwa ndiyo ya Mungu. So yale ambayo tayari umeshayaona, umeshakutana naye maishani, Haya yanabaki kuwa yako na haupaswi kubaki hapo. Chuchumia yale yasiyoonekana, chuchumia yale ambayo yako mbele, na upokee neema ya kufika hapo kwa jina la Yesu. Tusome kitabu cha Isaiah chapter number 43 and verses number 18. Naomba tusomewe na mtu wa Mungu Pastor Macharia, please.
Inasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Usiyakumbuke mambo ya kwanza,
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
wala usiyatafakari mambo ya zamani.
Tazama, nitatenda neno jipya.
Tazama, nitatenda neno jipya. Kama niko na mtu anaamini kutenda jambo jipya, sema haleluya.
Haleluya.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninapokea neema ya mambo mapya.
Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninapokea mambo mapya.
Kama unaamini, shangilia Bwana kwa mambo mapya katika jina la Yesu.
Haleluya. Amen.
Maandiko yanasema usiyakumbuke mambo ya kwanza wala usiyatafakari. Usiyakumbuke kabisa mambo ambayo uliwahi kutana nayo, aidha kwa utoto wako au kwa uzima wako au katika society ambayo umekuwepo au katika hali ya malezi yako. You must forget, because nimesema uzima hayamo katika mambo yaliyopita. Ushindi hayapatikani katika mambo yaliyopita. Jina la Yesu libarikiwe. So maandiko yanahimiza asubuhi ya leo, usiyakumbuke mambo ya kwanza au mambo ya zamani, kwa sababu hayana faida kwako, hayaleti uzima awaye yote kwako. Jina la Yesu libarikiwe. Mara nyingi, wakati mwingine unapoketi chini na uanze kuanalyze maisha yako, kuna mambo kadha ya kadha wa kadha unaweza kutana nazo katika mambo yako yaliyopita. Amen. Jina la Yesu libarikiwe. Na unapodumu sana kwa mambo ya kale, kwa mambo yaliyo ya zamani au ya mambo yaliyopita, ni rahisi ujipate katika what we call discouragement or regret. Unaanza kujijutia, na pale shetani anaweza kuingilia kati na anaweza kukunong'onezea ya kwamba tayari wewe ni failure, tayari wewe umeshapotesha. Na nataka kutangaza ya kwamba kuna neema ya kurejesha kwa jina la Bwana. Nasema kuna neema ya kurejesha kwa jina la Yesu. Haijalishi ni mambo ngapi haukuweza kuachieve ili kwa siku zako za ujanani, haukuweza kuyafanya wakati ambapo ulikuwa unahitaji kufanya mambo kadha wa kadha. Nataka kutangaza ya kwamba kuna matumaini ya kusonga mbele. Nasema kuna matumaini ya kusonga mbele. Na leo naachilia neema ndani ya moyo wa mtu ya kwamba uzima wako hayamo kwa yale yaliyopita, uzima yako yako mbele. Paulo anaambia Timotheo, mwanangu Timotheo, nimepigana vita vizuri vya imani na mwendo nimeutunza, na tazama ninaelekea kupokea mede ya dhahabu, ambaye niliyewekewa. Na akasema sio mimi peke yangu, pamoja na wale ambao watakaoshinda. Akamwambia kwamba nimesahau yote yaliyopita kama mavi, nikiyachuchumia yaliyo mbele. Tell your neighbor, neighbor, chuchumia mambo yaliyo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Chuchumia mambo yaliyo mbele. Wengine hata wanakuwa discouraged kwa sababu ya achievement au opportunity ambayo wamewahi pata kwa maisha, na wakawa hawajaweza kutumia ile opportunity properly au kwa njia ambayo ingeweza kuestablish maisha yao. So mtu anabaki tu akisema niliwahi kutana na nafasi, niliwahi kutana na pesa, niliwahi kutana na mali, na sasa tazama sina. Maandiko yanasema maadui wasishangilie kwa sababu nimeanguka, lakini hata kama niko kwenye giza Bwana atanimulikia. Na Mika akasema hata kama niko kwenye giza Bwana atanimulikia.
Na hata kama nimeanguka, kuna kusimama tena. Nimekuja kusema kuna kusimama tena. Nasema kuna kusimama tena. Hata kama mambo hayaendi sawa, nimekuja kusema kesho na kesho kutwa mambo yatakuwa sawa. Maana Biblia inasema, tazama ninatenda jambo jipya. Asubuhi ya leo wapendwa, nilisoma andiko hilo nikasimama kushangilia Bwana peke yangu, kwa sababu nimesikia kwamba hata kuna vitu, kama kuna vitu ambazo Pastor John nilitamani kuwa nimefikia, kuwa nimeyatenda na sijayatenda, nikasoma hii andiko ya kwamba tazama natenda jambo jipya. Tell your neighbor, you are not a failure. Ongelesha mtu mwambie vile na kuona haufanani na aliyeshindwa. Oh, sema kwa jina la Yesu, mimi sio mshindwa, bali mimi ni zaidi ya washindi. Useme vizuri kwa ushindi, sema kwa jina la Yesu, mimi sio mshindwa, mimi ni zaidi ya mshindi. Na kama kuna chochote ambacho umepoteza, bado kuna nafasi ya kurejesha. Nasema bado kuna nafasi ya kurejesha. Kama kuna kitu ambayo ulinyang'anywa, Jehova kuna nafasi ya urejesho. Pokea neema kwa jina la Bwana. Shangilia Bwana kwa ushujaa mwingi, kwa sababu leo ni siku ya urejesho. Maandiko yanasema usiyakumbuke mambo ya kwanza, wala usiyatafakari. There must be a reason ya kupata warning au ya sisi kuonywa na neno la Mungu ya kwamba tusiyakumbuke mambo ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala tusiyatafakari, sio kukumbuka peke yake. Biblia inasema hata usichukue muda wa yeyote kuyatafakari. Amen. Can you imagine kila mmoja wetu sasa ungepata nafasi ya kuweza kusimulia your past? Mimi nikiwa moja. Amen. Na tupate nafasi ya kunakili kitabu ya past yako au yetu. Maana maybe siku zako za nyuma haingeelezea vile utakuwa pale mbele. And I thank God, Mungu ndio huwa na hold future ya kila mwanadamu. Huwa umesoma au hujasoma, huwa umesoliwa kwa jamii gani iliyo na uwezo au haina uwezo, Mungu ndiye anashikilia kesho ya kila moja. Amen. So ndio maandiko yanasema usiyakumbuke mambo ya kwanza wala usiyatafakari, kwa sababu ninatenda jambo jipya. Kama niko na mtu wa kuamini angesema haleluya. Tell your neighbor, neighbor, wacha kuishi kwa mambo ya zamani. Wiki hii unapotoka kwa ibada ya leo, nataka uende useme ni mwanzo mpya kwa maisha yangu. Enda ukiri ya kwamba nafungua ukurasa mpya, ndoto mpya, maono mapya, ninasonga mbele kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naamini ya kwamba Mungu ametupa nafasi nyingine ya kuwa hai kwa sababu tuna uwezo ya kubadilisha future ya maisha yetu na maisha ya wale ambao wanatuzingira. There must be a special reason. Hatuko wema sana kuliko wale ambao hawako sahihi. Hatuko wema kabisa. Because ni watu wangapi sahihi ambao wameondoka leo duniani? Mimi nauliza ni wangapi? Wengi. Lakini ukiona Mungu amekuhifadhi katikati ya mambo mengi ya ulimwengu ambayo watu wanapita kama ufuli, na Jehova anasimama kutuhifadhi, ni kwa sababu kuna assignment ambapo tunapaswa kumalizia. Monday niliambia my brother Pastor Macharia nitaondoka nipite Nanyuki ni visit family fulani ambayo wako na wakongwe Wawili, baba na mama wako hai, wale rafiki yangu. Nikamwambia nimehisi kwa moyo nataka niende nione wale wakongwe, si nilikwambia? Na nikaondoka very early in the morning Monday. Nikaenda nikawa visit, nikaombea baba kwa chumba chake, mzee mkongwe sana, zaidi ya miaka 90. Nikaenda nikaombea pia mama kwa chumba chake. Yaani wote wawili wamekuwa wazee kiasi ya kwamba hata wajielewi, wanabebwa na wanarudishwa. Lakini nikahisi ya kwamba nahitaji kwenda kuwaona na kuomba pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipomaliza tukaondoka. Kumbe few days ago yule baba aliambia kijana yake, mimi nahisi siku zangu zimeisha duniani, na nitakapopumzika usinirudishe hata kule Samburu, kwa sababu Samburu hata nimemaliza kazi. Na after 2 days yule baba akapumzika. Jana nilikuwa mazishi yake. Kusa mtu mwambie wewe hujasikia sauti, umemaliza kazi. So you are still around. Lazima ujifunze kujitia nguvu katika Bwana, kwa sababu kuna kazi ambapo unapaswa kumaliza. Wacha kukumbuka mambo yaliyopita, na kama kulikuwa na makosa pale mbeleni yaliyotendeka, aidha wewe mwenyewe umehusika au wale waliokutangulia wamehusika kusababisha ile makosa, you are in a better position to correct the mistake. Haujaelewa? Nasema hata kama kuna makosa yaliyokuwa yametendeka pale mbele, aidha umechangia hao wale waliokutangulia ndio walisababisha, ndio ukaweza kukua katika hali kukutana changamoto ya yale ambayo umekutana nayo, you are in a better position to correct it. Praise the Lord. Because hata kama utaishi ukilaumu, useme sikufikia haya because of ABCD, haya yote hayatakusaidia. Jambo ambayo itakusaidia kusonga mbele ni wewe kuinuka na kujitia nguvu na kuface the reality of life moving forward. Lazima uinuke na umake sure ya kwamba yale ambayo niliyoyaona siku zilizopita, niliyoyakutana siku zilizopita, wewe as a person and your family, you are in a better position kuhakikisha ya kwamba zile makosa zote, zile failure zote, wewe kwa neema ya Bwana utasimama na utakarabati, utamake sure ya kwamba kile haikuenda sawa siku za usoni zilizopita, mimi niko kwenye nafasi ya kumake sure ya kwamba yale hayakuenda sawa, I am in a better position to make sure kwamba everything's okay. Sema, I am the person. Oh, sema kwa ushujaa, sema, I am the person in Jesus name. You are the person ya kusimama kwenye nafasi na kuhakikisha kwamba kile ambacho kinastahili kuwa corrected, usingoje mtu mwingine. You are the person. Kama niko na mtu wa kuamini asema haleluya. Inua mikono yako sema I am the person. Wacha kutafuta mwingine. Kuna watu ambao tunaita destiny carriers, watu ambao wanayobeba future ya wengine, like Gideon. Maandiko yanasema Gideon alipatikana na malaika akiwa wapi? Kwenye shamba chini ya mwaloni akipiga ngano. Na wakati malaika alipompata Gideon pale, akamuuliza, you man, mighty man of valor, what are you doing here? Instead ainuke na ile sauti ya kwamba yeye ndiye mtu shujaa wa vita, alianza kuleta story. Akasema jamii yetu ndio ndogo na tena maskini, na yeye anaonekana na malaika. Mbingu imesema ni mtu shujaa wa vita. Salamia mtu mwambie habari yako shujaa. Hebu tafuta hiyo story ya Gideon, nafikiri iko kwa kitabu cha Judges.
Anaambiwa, wewe mtu shujaa wa vita, inuka, kwa sababu ni wewe ndio unaweza kusababisha yale ambayo yanayotendeka. You are ndio mtu ambao unaweza leta jawabu sahihi in your family. Instead yeye achukue hiyo nafasi akasema jamii yetu ni maskini, tena ndio jamii ndogo. Yaani maswali ya kawaida ya nyama na damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tunaongea about faith. Faith lazima ni nguvu ambayo inainuka kutoka ndani, inakuwezesha kutenda mambo ambayo watu wa kawaida hawawezi kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm saying this. Mistake ambazo zimetendeka kwa maisha yako. Jambo lingine la muhimu ni ya kwamba usiishi katika hali ya kulaumu watu kwa sababu ya makosa ya yaliyopita. Maana hauwezi kuishi kama mnyama. You must live with people. Am I right? Lazima uishi na watu. Lazima uishi na watu. Amen. You must live with people. Na pia Mungu akupee neema ya kuweza kuishi na watu wote. Because you can never run away from people. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi. Niliambia the other day, nafikiri my brother James, ukipata mfanyikazi wa kazi atakayefanya kazi kwako one month, one vizuri, na siku moja tu amke ukuta amefura au ameacha kazi, shukuru Mungu kwa hiyo mwezi mmoja, maana ametenda wema for that month. Ukipata mwingine ambaye atasukuma 2 months na aende, don't blame him. Ile muda alikuwa na neema ya kukua na wewe, kuna wema ambaye ametenda, mbariki aende. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukiwa na mjakazi wa nyumba au msaidizi, kwa ile wiki mbili tatu, 1 month, 2 month, ambaye atakuwa amesimama na wewe na kukutendea mema, na ifike mahali ya kwamba neema imeisha akaondoka kwenda, mbariki aende na usimlaumu, kwa sababu neema yake ilikuwa inafika hapo. Maana usipoelewa hivyo, wewe hata utakataa kuwa na watu na uwezi. Baraka haikuangi baraka when you are enjoyed alone. Amen. Nasema amen. Can you imagine ukienda kila wakati asubuhi wewe peke yako ndio unapata breakfast, saa 4 wewe peke yako ndio unakunywa chai, saa 7 wewe peke yako ndio uko kwa lunch, jioni wewe peke yako ndio uko kwa supper yako. To me, naamini hata kula peke yangu hiyo chakula ikuange tamu, lakini tunapo share together with somebody around the table, hiyo chakula mimi nahisi inakuanga tamu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. You need people. Lakini wakati mwingine kwa sababu watu, the same people ndio wanatukosea. Na hata Biblia inasema adui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. That's the Bible. Wakati mwingine unakuwa wounded, lakini you are not supposed to dwell there. Unahitaji kuinuka na kusonga mbele. You are not supposed to dwell there na kukaa na kulaumu watu. Arise and move forward. You need them, they need you. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome andiko hili, Pastor Machere, please. Sasa sikiliza, wakati Mungu anapokukutia moyo, wakati mwingine badala ya kuinuka na kusema yes, Kwa binadamu unainuka na kuanza kuhesabu makosa, ilikaenda ikakua ikakua ikaenda ikakua. Sasa unapotesha malengo fulani kwa sababu instead ya kuinuka kulingana na vile mbingu inakuongelesha. Mmesikia sauti ya Mungu this kweli, lakini pale mambo ya kawaida yakainuka, past ikainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma dadi.
Nasema malaika wa Bwana akamtokea
Malaika wa Bwana akamtokea, akamwambia,
akamwambia, Bwana yu pamoja nawe.
Bwana yu pamoja nawe. Leo nasema Bwana yuko pamoja na wewe. Nasema Bwana yuko pamoja na wewe. Kama unaamini shangilia Bwana kwa jina la Bwana.
Haleluya.
Na maandiko yanauliza, kama Mungu ako upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume chetu? That's the message you must believe. Mungu akiwa upande wetu. So Gideon, ujumbe wa kwanza na anaambiwa ya kwamba Bwana yuko pamoja nawe, ewe shujaa.
Nawe ewe shujaa.
Hebu gusa mtu mwambie Bwana ako pamoja nawe. Ongelesha mtu mwambie pamoja na changamoto ya kawaida ya maisha. Wewe ongelesha mtu mwambie Bwana yuko pamoja na wewe. Naamini sio semeji yako, maana huwezi kukaa na semeji karibu. Gusa mwambie pole pole tu, usimguse sana, mwambie neighbor, Bwana yuko pamoja na wewe. Ongelesha mwambie Bwana yuko pamoja na wewe. Oh, kama unaamini sema haleluya. Tena sio tu kuwa pamoja na wewe. Maandiko yanasema Bwana yu pamoja nawe shujaa. Ehe.
Gideon akamwambia,
Gideon akamwambia,
ee Bwana wangu, ikiwa yu pamoja nasi,
Bwana wangu. Kwa hivyo Gideon ameelewa ni Mungu, si ndio? Tayari ameelewa ni Bwana ndiye anamuongelea. So yeye badala achukue ya kwamba Bwana yuko pamoja na yeye na yeye ni shujaa, sasa yeye akaanza hiyo story. Ehe, Bwana wangu,
ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
ikiwa Bwana yu pamoja nasi.
mbona mambo haya yote yametupata?
Gusa mtu mwambie yale anakupatanga Mungu ako hapo tu. Wewe ongelesha mtu mwambie yale unakutananga nayo na unayapitia, ati Bwana ako wapi? Hiyo ndio habari njema. Nasema hiyo ndio nini? Habari njema. Amen. Hata mimi nasema amen. Praise the Lord. So Gideon anauliza, ikiwa Bwana uko pamoja nasi, na usisahau anakuwa address as a person, akiwa alone peke yake, lakini vile ana respond, vile anajibu, tayari yeye anawakilisha watu wengine kwa malalamishi yake. Kwa hivyo ninaona Gideon as a leader. Oh, hallelujah. Nasema tayari kwa hii point ninaona Gideon kama kiongozi, because pale mbele anakuwa address akiwa alone, lakini wakati anapoleta malalamishi yake, analeta malalamishi yake wakiwa wengi, na hapo ndio huwa tunaona kiongozi. Sema kiongozi. Nani? Kiongozi. Praise the name of the Lord. Nasema praise the name of the Lord. Because a leader sio self-centered interest. Kiongozi ni mtu ambaye huwa anakuanga sana interest yake number one ni kwa sababu ya wengine. Amen. That's why the legacy ya baba yetu wa taifa wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta haitawahi sahaulika, maana yeye alijitolea mwanga kwa sababu ya nchi. Hakuna press hata unajua ye hao wengine ati vita yao kubwa ni maendeleo. Ni nini? Mnanielewa? Vita yao kubwa ni nini? Ajenge nyumba, ajenge barabara, sijui ajenge ngotongania. Sasa hiyo ndio vita yao. Lakini mzee hayati wa kwanza wa taifa letu la Kenya, yeye alikuwa anapigana na mtu anaitwa mbeberu. Sema mbeberu. Yeye alikuwa anapigana na adui wa nchi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor John umewahi kuja Maralal? Nilikupeleka Kenyatta House?
Wewe na wewe, kwa nini mnakuanga wapi? Maralal kuna kuanga na historical place. Actually, ambaye unajua one time nilifaulu wakati tu Rais Uhuru alipokuwa rais, nilipata nafasi kwenda kwake nyumbani, sio Katondo, nyumba ambayo iko nyuma ya State House. Na maana tulikuwa watano, tulikuwa tunaenda kuwakilisha jambo fulani ya jamii yetu ya Wamasai. Nikaambiwa, wewe ndio unajuanga kuongea. Kwa sababu mtu mwambie hata pokea neema ya kujieleza. So nilipoingia nikamwambia, Your Excellency sir, I'm lucky and blessed ya kwamba leo nimepata nafasi ya kuja kukutana na ndugu yangu because I'm from Samburu. Na sisi wa Samburu tunaamini wewe ni Msamburu maana umezaliwa wapi? Na yeye anaelewa hiyo lugha. Alisimama akanisalamia hivi vile anasalamianga watu. Tayari nimemgusa na nimemuassociate mpaka mahali amezaliwa. So that bed up to now iko na hizo vitu zote zimekuwa preserved. Vitu ambazo mzee alikuwa anatumia mpaka pasi, hata simu. Ukikuja August, make sure mwambie Bishop tuhepe kidogo kwa conference ende mnionyeshe hiyo mahali. Make sure. A small bed. Mattress sijui ni mkonge siko ndani. Na alikuwa mfalme. Pale ndiye aliandika kitabu inaitwa Facing Mount Kenya. Maralal. Mpaka unaonyeshwa vile alikuwa anatoka, viatu vyake ilikuwa ni nginyira. Anatoka pale, anakuwa escorted, anaenda kutengenezewa na mzee fulani pale. Na mahali alikuwa viatu ya nginyira ndiye alikuwa anaenda kutengenezewa. That was a leader. So ninaona Gideon kwa maisha ya mzee. Angalia mtu mwambie, wewe unaweza kuwa Gideon? Praise the Lord. Endelea mtu wa Mungu.
Nasema ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
Ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
mbona mambo haya yote yametupata?
bana mambo haya yote yametupata.
Yako wapi matendo yake ya ajabu
Yako wapi matendo yake ya ajabu
waliotuhadithia baba zetu
waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa.
Ila sasa angalia mtu mwambie Mungu hajakutupa. Ni wewe ndio unaonanga Mungu amekutupa. Wewe ndio unaonanga kama umepotesha. Na can you imagine yule mtu ambaye analalamika haya yote hata huna homa? Praise the Lord. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Uko mzima na uheri wa afya na ubora wa mawazo, na umekata tamaa. Maana vile Gideon hapa anaongea, anaongea kama mtu aliyekata nini? Ati mbona umetutupa? Mbona mambo haya yote yametupata? Basi kama uko pamoja nasi. Kuna andiko ambayo Biblia inasema wacheni wanadamu wote wawe waongo, lakini Mungu abaki akiwa mwaminifu. God is faithful. Chochote ambaye atakayefanya, atakayesema, atayatimiza. Lakini shida yetu kama wanadamu, wakati mwingine tunakosa kitu tunaita patience, kuvumilia. Tunataka mambo ya haraka haraka. Tunataka Bwana huwa amenena saa hii na ikuje saa hii. Usa mtu mwambie haiendangi hivyo. Kuna many things ambayo Mungu anaangalia ndio aweze kuqualify kwa mambo fulani. Anaangalia maturity yako, anaangalia capacity yako ya understanding. Na ndio Daudi anamwambia Bwana, usikubali nikawe maskini nikaombaomba, na pia usikubali nikawe tajiri sana nikakusahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kuna ombi kama ya Daudi? So wakati mwingine unaomba kitu, Mungu anaangalia, nikipea huyu hii kitu, instead hii kitu iwe baraka kwake, itamuua. So anasema ngoja ngoja kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Kuna wakati miaka za nyuma, around 24 something years ago, when I was also growing in the ministry, na hizo miaka za ujanani, tukipewa nafasi, ukienda kwa mkutano, Pastor John, na hata mkutano sio yako, hata hujulikani. Sasa unakaa pale mpaka unasikia unataka kutetemeka, upewe nafasi ya kuhubiri na hujulikani, hata wewe ni mgeni tu umetokezea, na sasa ile unapewa nafasi ya ushuhuda, maana hatukuwa tunangoja hata tupituitwe, ni nafasi ya ushuhuda. Umesimama na uko na Bible yako na unataka kukatalia mpaka hata programa kikukaribu na mwambie ndugu, usinikaribie. Sasa Mungu anaangalia, si hiyo ni shyness? Umeapia kwa mahali hujulikani, hakuna hata mtu anakutambua hapa, na wewe unaenda kukatalia madhabahu ya wenyewe mpaka unaambia ndugu na ndugu, naonekana huko katika roho. Kwa sababu mtu mwambie wewe ndio in the wrong place. Praise the Lord. Kuongezea hiyo, ukishapewa hiyo nafasi basi unasema semeni amen, haleluya, amen mara 15, mara 10. Mpaka hata unaambia watu bwana msemi amen, kwani mko na kisirani? Unaenda kutukana watu wa wenyewe, maana capacity ilikuwa chini. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Gusa mtu mwambie Mungu anaangalianga qualification zako pia. Ongelesha mtu mwambie Mungu anaangalia vile umehitimu pia. Kuna vitu ambazo hatuwezi pewa kama hatuja grow. That's why the Bible says katika kitabu cha Luka 2 mstari wa 52 inasema, na Yesu akakuwa katika kimo na hekima, akapendeza Mungu na akapendeza wanadamu. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akipendeza Mungu na wanadamu. Turudi mahali tulikuwa kwa sasa. So kuna vitu ambazo unaweza dai kwa Mungu, Mungu akiangalia faili zako anaona bado wewe mwenyewe hujatosha. Unastahili kuendelea kungojea. Amen. One of the things ambazo zinaonyesha kama umekomaa, umejielewa, hujaelewa, ni wakati mara nyingi unakuwa mwepesi wa kulalamika. Sema kulalamika. Number 2, wakati unapokuwa mwepesi wa kuwa discouraged. Ni murajigwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Those two things inabashiri kama wewe umekomaa au hujakomaa. Wakati unapokutana na kitu, instead ya kusolve the problem au kuface the reality of that, unakuwa mwepesi wa kulalamika. Number 2, unakuwa discouraged kwa haraka. Hiyo inaelezea kwamba wewe bado unahitaji kufanyiwa nini? Kazi. Because a mature person ni mtu ambayo ako in a position ya kusolve the problem instead ya kulalamikia the problem. You are a problem solver. Na mtu angesema hallelujah. Na mtu aseme hallelujah. Tell your neighbor, neighbor, habari yako shujaa. Hebu gusa hiyo shujaa, mwambie habari yako shujaa. So you are supposed to appreciate ya kwamba mbingu inakutambua ya kwamba wewe ni shujaa. Mbingu tayari inajua hivyo. Nasema mbingu tayari inajua hivyo. Haustahili kuwa disappointed au kuwa disqualified because of ABCD. Honestly, servants of God, kama ningekubaliana Pastor John na mazingara yangu na background yangu, leo singekuwa vile nilivyo. I'm telling you for sure. Lakini kuna kitu nimekubali Pastor Mashera from inside of me, ya kwamba mimi ni mtu wa Mungu. Kile ninabeba ulimwengu unahitaji. Sema amen. So nikainuka, nikajikubali ya kwamba niko na uwezo, ya kwamba niko na ability. Oh, hallelujah. Praise the name of the Lord. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, neighbor, wacha kuogopa challenges za plot. Wacha kuogopa challenges za maeneo unaishi. Pokea uwezo kwa jina la Bwana. Uko pale just for a while. God is taking you to the next level. Haya, turudi sasa kwa shujaa. Sasa Gideon baada ya kuambiwa mtu shujaa, Mungu ako pamoja na wewe. Sasa akauliza, Bwana, basi kama uko pamoja nasi, hii shida zote imetupata, Wewe ukiwa pamoja nasi, gusa mtu mwambie Mungu wako tu. Kwa urahisi mwambie mtu, mwambie Mungu wako tu. Na umpe Mungu muda. Si uko hai na uko mzima. Endelea.
Ila sasa ametutupa,
Ila sasa umetutupa,
naye ametutia katika mikono ya Wamidiani.
naye ametutia katika mikono ya Wamidiani.
Bwana akamtazama
Bwana akamtazama akasema, ninaomba leo Bwana akutazame.
akasema, enenda kwa uwezo wako huu. Amen.
Nasema naomba leo Bwana akutazame.
Amen.
Kama unaamini sema haleluya. Sema Baba, naomba leo nitazame.
Baba, naomba leo.
Kwa uwezo wangu mdogo, kwa kuelewa kwangu kidogo, naomba leo nitazame. Mungu akamwangalia. Gideon anajiona kitofauti, Mungu anamuona tofauti. By the way, Mungu anamuonaje Gideon kama umeelewa? Shujaa. Naye Gideon anajionaje? Kama mnyonge. Anajiona kama mtu aliyetupwa. Praise the Lord. Unajua wengine wenu ambao ninawaona hapa, unahitaji tu muda Mungu akutengeneze. Amen. Haya. Mama, kuna watu ambao wako hapa ambayo tu ni muda tu anahitaji, mtakuwa unaingia hapa na V8. I'm telling you. Pastor Mashana, una namna gani? Leo tuna celebrate miaka ngapi? 13. Praise the Lord. Wengine sasa at least unaishi mahali better kiasi kuliko mahali ulikuwa, au namna gani Pastor Mashari? John. Ema. Bwana Yesu asifiwe. Na ni miaka 10 na ngapi? Leo nilikuwa nina maombi ya shukurani ile ya machozi. Nilienda nikakaa pale. Nilikuwa naambia Mungu, wewe ni wa maajabu sana Bwana. This ministry Jesus Healing Sanctuary imekuwa registered June 2012 tarehe 20. Hiyo ni miaka ngapi? Na saa hii tumeelekea kugusa kaunti 14. Hiyo ni nguvu ya juu, hiyo ni speed anointing ya level ya juu. Hizo miaka ni ya kushughulikia one local church. One? Wewe, hiyo ni ya uwezo wa kushughulikia one local church kwa maeneo mengine. Lakini the grace imetubeba to that level. This church, unajua watu wanaweza jaa mpaka kule na iwe sehemu 99% ni watoto wa kiroho hawajakuwa mature. Lakini saa hii this church, the level of maturity nini? Nini? Level of maturity iko juu sana. Tuliwahi mwalika Apostle Sarina hapa. Baadaye akaniuliza, askofu, ninahubiria washirika au viongozi? Nikamwambia my brother, uko kwa revival. Uko kwa nini? Ni revival. So revival ni ya watu wote. Kwa hivyo wale watu umewaona pale sio wote viongozi. Lakini akaniambia hii kanisa ni kama hao wote ni pastors. Yaani reflection yao ni ya maturity iko juu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Gusa mtu mwambie Mungu anakutazama. Tusome tena, hebu tusome kwa pamoja. Bwana, endelea, soma kwa ushujaa yako. Akasema, enenda kwa uwezo wako huu. Enenda kwa nini? Leo ukitoka kwa ile mlango, enda kwa hiyo uwezo uliye naye, fanikisha maisha yako. Nasema neno ufanikishe kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, sema haleluya. So kile unahitaji ni kubadilisha mtazamo. The way vile umekuwa ukitazama vitu, sio vile Mungu anakutazama na hizo vitu unafanya. Wewe ndio unaendelea kufanya yale vitu unafanya kwa mtazamo tofauti. Unaendelea kufanya vitu kwa njia ya kinyonge, Na Mungu hakuoni kama mnyonge, Mungu anakuona kama mwenye nguvu. Inua mikono yako, sema mimi ni mwenye nguvu. Hebu gusa huyo mtu mwambie wewe ni mwenye nguvu. Nimesema gusa, tingisa yeye, mwambie wewe ni mwenye nguvu. Wacha kufanya vitu kinyonge. Paulo anasema ninaweza mambo yote kupitia Kristo Yesu anayenitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha kuwa, don't be coward. Biblia hata inasema hatujapokea roho ya udhaifu, bali tulipokea nini? Ndio hii andiko. Wafilipi ngapi? Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni wewe unaweza. So ile kitu inakusumbua. Gusa mtu wewe, nimegundua kile kinakusumbua. Ni maswali mingi unakuanga naye. Mungu anakuona hivi na wewe unajiona hivi. Amen. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na deni sio dhambi. Kukataa kulipa deni ndio dhambi. Biblia inasema hivyo, mwenye haki hulipa madeni. Maana yake anakuwa na madeni. Iko kwa kitabu cha Zaburi. Mwenye haki hulipa madeni. Kwa hivyo kuwa na deni sio makosa. Kukataa kulipa deni ndio makosa. I think ni Zaburi 21, hebu angalia iko pale. Haleluya. Sasa tutoke kwa tafutie, angalia kwa haraka. Zaburi. Mwenye haki hulipa madeni. Gusa mtu mwambie mwenye haki hulipa madeni. Kwa nini? Maana yake mwenye haki wakati mwingine anaweza jipata kwa na deni na sio dhambi. Kama Kenya iko na deni ya milioni sijui milioni ngapi? Sijui ni bilioni au ni trillion. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Na Francis ukipata utaniambia. Oh, haleluya. Hii andiko tu nimeisoma tu saa hii asubuhi. Mwenye haki hulipa madeni. Tutaipata tu tukiendelea. Tell your neighbor, neighbor, tembea kwa uwezo. Ndio hii Zaburi 37 na mstari wa 21. Inasema asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhiliwa. Asiye haki hufanya nini? Hebu simweka. Inasema nini? Asiye haki hukopa wala halipi. Hiyo ni mtu. So unaweza hata mwenye haki anaweza kopa lakini analipa. Tafuta hiyo nyingine inasema kwamba mwenye haki hulipa madeni. But hata the same, bado hata hiyo na pia. Praise the Lord. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, turudi mahali tulikuwa. Gusa mtu mwambie utaenda kwa hiyo uwezo. Ufanye yale unastahili kufanya. Ayubu anasema nawe utakusudia neno nalo litatendeka. So ni nini ambaye ina paralyze haya yote ambayo unapaswa kuyatenda? Ni wakati unapokumbuka mambo ya zamani. Mambo ya zamani nimesema inaleta regret, inaleta discouragement, inaleta what we call fear or worried. Fear na worried ni nini? Kani ndio gani? Uoga na hofu, sio? Pastor John. Fear, worried, which to which? Gani ndio mzito? Fear na hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya zamani yanaweza kuzuia sana future yako. Because maybe uliwahi ona mtu akifanya kitu akafail.
Na wewe unafanya the same thing ambayo huyo mtu anafanya. So kwa sababu umewahi ona mtu ambaye uliamini kwa njia fulani ana uwezo, sasa unaogopa kufanya, maana unasema hii kitu fulani aliwahi fanya. Sasa mtu mwambie wewe sio fulani, wewe ni wewe. Wewe ni nini? Ni wewe. Miaka za nyuma nilikutana na mhubiri Maralal, akaniambia, wewe kijana, wewe unaonekana uko na moto nyingi. Maralal sio mji ya kukimbiliwa vile wewe uko na moto. Hey, hii moto yako itaishia sijui wapi. Nikamwambia yako ndio itaisha, yangu itasonga. The same city, I'm doing great. Oh, nasema I'm doing great. Ile sanctuary inaamuka Maralal. Amen. Watakuja kuona. Na hiyo inaitwa Town Center Church. After that tuna maono tununue shamba ambayo tutajenga main sanctuary, Bishop Marimbe Academy, Bible School and whatever other things. Amen. The same hapa Nyeri. Au nyinyi mnaona kama hatuendi mahali? Kwa sababu mtu mwambie wacha story zako, we are moving. Because Jesus Healing Sanctuary is international ministry. This is not a local ministry. Hii ni huduma ya kitaifa na mataifa. Na mtu aseme amen. Na asema na mtu aseme amen. Pole pole tulianza our first national conference, tuliweza, budget ilikuwa ni 40,000. Hii saa mahali tunaelekea, actually tunahitaji 1.2 million. Zote wakati hiyo ilikuwa tukifanya conference tunalala wote shule Moi Girls. Saa hii ni mahoteli tunabuku kwa sababu ya watu walali. Mtu aseme amen. Maono inasonga. Nasema maono inafanya nini? Inasonga. Kwa hivyo Gideon akaambiwa, nenda kwa uwezo wako huu ukayatende kwa uwezo wako huu, nenda. Nasema enda ukafanye vitu kwa uwezo, maana kuna uwezo ndani yako. Wachana kukubaliana na discouragement. Mahali sasa uko sio mahali utakuwa kesho, na wacha kujiona kwa current situation where you are. Wacha kujiona hapo, my brothers and sisters. Hayo tunaita mapito. Tunaita nini? Mapito. Amen. Kuna wakati chairman, kile kitu kilikuwa inanisumbua ni mahali watoto wangu wataita kwao. Then nikabahatika nikapata ka plot mahali sasa ni tunaishi. Nikaamini Mungu kujenga, nikajenga kanyumba tu hivyo tu, kanyumba tu mahali nitaingia, mahali watoto wangu wataita kwao, because nilikuwa nataka kujibu that question. Na kabla sasa ndio tutoke hapo tuende hapo, tukawa tunaishi kwa duka, tume partition na plywood, but nilikuwa na imani ya kumove to the next level. Tukajenga hapo, hata hakuna fence, nikaweka tu mlango ya mbele na ya nyuma, nikaenda nikamwambia huyu mama tunahama. Akaniambia wapi? Si tutakuliwa na wanyama. Nikamwambia twende tukuvie mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa kila nyuma ya nyumba ilikuwa ni njia ya watu ya kwenda sokoni kupeleka mbuzi. So hata usiku wa manane unasikia watu nyuma ya nyumba. Maana si ni njia wanaiendea. That time mimi it was a big big miracle to me. Huyu mama ni shahidi. Mimi nilikunywa chai nje ya hiyo nyumba one year, maana nilikuwa natoka nione kama ni yangu. Angalia mtu mwambie Mungu akupige surprise. Oh, sema Bwana napokea muujiza kwa jina la Yesu. Alafu nikaenda to the next level, gari yangu ya green KPW 229 ya green. Siku moja tulienda na Sakale, si niko na gari, tukaenda na Sakale kwa mkutano Suguta. Tukiwa tunateremka mahali inaitwa Ledero, nikaona miguu inatembea kule, na hiyo ni karibu ya tatu sasa nimeona. Kabia, yarudi na mguu ya gari imegonga hapa chini. Yo, bino ile mtu muujiza. Lakini hata hivyo nilikuwa naenda na ninawaambia kama mtu wa Mungu. Nafika mahali nasimamisha ile gari yangu pale, nashuka kuangalia kama hii kitu ni yangu. Yaani mimi naona dunia, yaani I was enjoying myself.
Kwa kuona matendo ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo sasa nikisema ya kwamba siku moja nitakuwa tunaendesha mama V8, sijui na ngotonga nia, kusa mtu mwambie ni kwa sababu ameona matendo ya Bwana. Nenda kwa uwezo, nenda ufanye mambo ambayo yatachallenge maisha yako kusonga mbele. Na kile utafanya ndio uweze kumove forward. Lazima uache malalamishi, maana murmuring or complaining inaondoa nafasi ya shukurani na kumsifu Mungu ndani ya moyo wa mtu. Wakati mtu amejawa na kucomplain, Mungu hata anaona kwamba hakuna sababu ya kumbariki, maana ana nafasi ya shukurani. My dear daughter, my friend, because you are my friend. Ni wasichana wangapi kama wewe sasa anauliza Mungu ampee Bwana? Si ni wengi? And you have a gift. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, neighbor, utatoka na uwezo. Na uende ufanye exactly kile ambacho unaona unastahili kufanya. Ready? Misha. Kuna nafasi nataka kusoma nimalize. Au ni network imepotea? Unajua uzuri network ya kawaida inaisha, lakini ya mbinguni haishangi. Mtu angesema amen. Hebu kusamwambia neighbor, hiyo uwezo uko nayo. Enda ufanye kile unasikia inapaswa ufanye. Nenda ufanye mambo makubwa. Enda tabiria maisha yako kila siku. Unasema ndio kweli niko hapa leo, lakini miaka chache ijayo nitakuwa hapa. Nitakuwa hapa. Sema amen. Nitakuwa hapa. Nitakuwa hapa. Nenda unene situation zako wapendwa. Oh, hallelujah. Hallelujah. Mungu awabariki. Nasema Mungu awabariki. Isidai ya Ngai. Kila mmoja sema isidai ya Ngai. Isidai ya Ngai maana yake Mungu ni mzuri. Kusema ukweli, Mungu ni mzuri. Narudia tena, Mungu ni nini? Ni mzuri. Na mimi naonanga Mungu pia ndani ya maisha ya watu. The first Sunday, na hiyo shule ndio nitamalizia, ndio tumalizie ibada ya kwanza. Na hakuna mtu kefo, hakuna kutoka leo. Hebu kwanza, hebu nipe hiyo funguo hiyo gari yako. Lete. Unajua huyu ni tunawezananga na yeye. Analeta. The first Sunday. So mimi ndio nitakupea sasa, nitakuwa nimemaliza kuombea watu. Bariki. Na ukitoka ujue nitaifungia mahali mpaka Sunday. So we are here. Na iko serious hivyo. The first Sunday Wafei na familia yako walipoingia kwa hii church. After service, maana kanisa ilikuwa ndogo, mimi ni mgeni, everybody ilikuwa tu ni yule mtu alikuwa anajua ni Mwandiki na Bethwel na nani? Mwendwa. So kutoka kwenda mahali hakuna. Huyu mama akaja akaniambia, "Pastor, naomba tuende kwangu nyumbani." Ilikuwa ni wapi Macharia, unakumbuka? Ni wapi? Hapa somewhere. Tulipoenda ni kanyumba kadogo. Sitapitisha zaidi lakini nataka kupeana hiyo. So na kulikuwa na katoto kamoja kanaitwa Victor. Kanatambaa. So Victor, hiyo picture mpaka sasa still clear in my mind. Alikuwa anaruka kwa kiti, anaruka kwa hiyo, anakuja kwa hii mpaka anakuja mahali niko. Na uzuri viti ilikuwa imeshika. The first meal or lunch tumeshare together. Nakumbuka vizuri, sijui kama unakumbuka, ilikuwa ni githeri. Sasa umenipikia chakula ngapi sasa? Si ni mingi sana. Lakini hiyo zingine sikumbuki. Lakini ile siku kwa mkutano ya wazee nakumbuka. It was very sweet. Unakumbuka hiyo siku ya wazee? But the first day nilipata mtu aliyenikaribisha nyumbani ni yeye. Na nafikiri sijui alinihurumia, sijui ni generosity tu, sijui ni wageni walikutana. Kutoka start day tuka grow together kama baba na mwana na mchungaji. Naomba Mungu awapanue. Nasema Mungu awapanue. Sema nitatoka kwa hii uwezo na nitafanya maajabu. Wewe usifanye sema nitatoka kwa hii uwezo niliye nayo.
Na nitafanya maajabu. Ni wangapi wanaamini kufanya maajabu? Kama unaamini, shangilia Bwana ukiwa umesimama. Upigie Yesu shangwe na vigelegele katika jina la Yesu. Na wewe ninamaanisha shangwe na vigelegele. Unajua pia even body language inaongea kama umeshinda, umeshinda. Moja, mbili, tatu, mashujaa washangilie Bwana kwa shangwe na vigelegele. Haleluya! Gusa mtu mwambie mashujaa wao wanasherehekea zaidi. Oh, glory to the Lamb of God. Nasema mashujaa watatenda mambo ya maajabu. Gideon akaambiwa toka kwa uwezo huu, maana Bwana anakuona. Sema Bwana ameniona. Bwana ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa ni salamu, nisalamie Bwana, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye. Unajua ni nyinyi ndio ninapima vile unaweza muimbia Bwana maana amekuona. Ageuza mtu mwambie hata kama Mungu alikuwa ameangalia kando akuone kuanzia leo. Gusa mtu mwambie akuone kuanzia leo. Inua sauti yako sema haleluya. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Oh, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Bwana, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye oh, ameniona, oh, ameniona, oh, ameniona Baba, ameniona. Gideon aliambiwa, Bwana akamtazama akamwambia, nenda kwa uwezo huu, nenda kwa uwezo ukatende. Bwana akuone. Baba, ni asante kwa ibada ya asubuhi, jina lako libarikiwe. Asante kwa ibada ya pili, na tunapoenda kuwa katika ibada ya celebration ya kutambua umbali ambao umetuleta, jina la Mwana Kondoo libarikiwe. Kwa jina la Yesu uliye Bwana Mwokozi, ninaomba na kushukuru.